Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasabahi, karibuni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Katika serikali ya Kenya Kwanza itatuonyesha mambo. Tetezi zimeweza kutolewa kwamba Rais William Samoei Ruto amejaribu kuandaa vikao karibu vitatu vine ili kuweza kuwaelewanisha Bwana Samson Cherargei pamoja naye CS Murkomen, lakini inasemekana kwamba mkutano huo unamalizika bila ya kuweza kupatana. Na sasa hivi viongozi hawa sasa wameweza kupelekana mahakamani baada ya Bwana Ruto kushindwa kuwaelewanisha Bwana Samson Cherargei na Murkomen, licha kwamba viongozi hawa wote wanatoka katika ngome yake ya Rift Valley, mahala ambapo wanapaswa kuweza kuzungumza kwa sauti moja. Iwapo serikali itafanya baya, waweze kuzungumza kwa sauti moja, wateteane. Iwapo CS Murkomen ataweza kutenda kosa, Bwana Cherargei aweze kumtetea. Lakini inaonekana kwamba mambo hayo katika ama kati ya Bwana Cherargei na Murkomen, mambo hayo ni tofauti. Sasa hivi Bwana Murkomen ameweza kuchukua Cherargei mahakamani baada ya Cherargei kuita press conference, mahala ambapo aliweza kutangazia Wakenya kwamba Bwana Murkomen aliweza kupokeshwa rushwa kutoka upande wa China, rushwa ya shilingi bilioni 15 ili aweze kuwapea wa China contract ya kuunda barabara, ili hali hapa nchini Kenya tuko na watu ambao wameweza kusomea engineering, civil engineering. Nataka niweze kukumegea mingi kabisa jinsi ambavyo mkutano hii inasemekana kwamba imeweza kutibuka. Na nielewa, tafadhali piga subscription, songa mbele nami. Jinsi ambavyo unaona hapo katika barua ambayo imeweza kutoka ni kwamba CS Murkomen to sue Nandi Senator Samson Cherargei over claims he was given a cash 15 billion bribe while on tour to China. Unajua, wacha nikuambie mtazamaji wangu, lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani. Na wahenga waliweza kusema ukitaka kushika mwizi, angalia yule ambaye anapiga kelele kabisa, yule ambaye anasikia uchungu baada ya siri fulani kuweza kufumbuliwa. Nikuulize hivi, kama Bwana Murkomen hakuweza kupewa hizi shilingi bilioni 15, ama kama haya maneno ya Bwana Murkomen kupewa shilingi bilioni 15 kama ni ya uongo, mbona maneno haya yanauma Bwana Murkomen? Unajua, mtu ambaye hana kosa hawezi akawa na haja ya kuweza kufuatilia mambo kama haya, lakini Murkomen sasa hivi ameweza kukaza macho, amechukua Bwana Cherargei mahakamani, na uzuri ni serikali peke yake inapigana. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has threatened to sue Nandi Senator Samson Cherargei for claiming that he was given 15 billion incentive by China investor. In a demand letter sent to Senator through his lawyer, Murkomen maintained that the allegations were false and defamatory. Consequently, the senator was warned that he was to be sued should he fail to issue an apology to the CS within 7 days. Unasikia sasa wameanza vitisho, wameanza kutishiana hapa na pale. Wanamwambia kwamba iwapo hautaenda kuomba msamaha publicly, tutakuchukua mahakamani kwa kuweza kuchafulia waziri jina. Na nimekuambia kwamba Bwana William Samoei Ruto amejaribu kuwaleta hawa viongozi wote wawili pamoja ili kuweza kuzungumza waweze kutatua haya matatizo, lakini jawabu mwafaka alijaweza kuafikiwa. Naelewa. Na Bwana Murkomen, yani Bwana Samson Cherargei aliweza kutuambia kwamba hizi 15 billion ambazo Bwana Murkomen aliweza kupewa kama rushwa ndizo hizi zinamfanya siku hizi anavaa saa ya milioni 4, kiatu anavaa cha 600,000, shati ananunua ya 300,000. Ndio hii sasa Bwana Samson Cherargei anatuambia kwamba ndio inamfanya Bwana Murkomen Siku hizi yuko na kiburi, anatusi viongozi hapa nchini kipindi ambapo yeye ameweza kushindwa kuchapa kazi. Unajua kuna wale ambao wataweza kusema kwamba oh, bwana Samson Cherargei hakuweza kusema ati kwamba oh, bwana Murkomen aliweza kupewa 15 billion. Sikiliza katika hotuba ambayo aliweza kuitoa, I think ilikuwa ni Oktoba.
And the great people of Kenya, we shall continue speaking the truth and doing our oversight work without fear of anybody, including 10% from Chinese. You don't go and eat 10% of Chinese and come and vomit out our legs. We'll call you out when time comes. And I still have many dossiers to show when the CS visited. That one is too hot, eh? Can we? He visited, I'm trying to get China Wuyi. In China, he has visited China severally. And you heard at the floor of the house defending Chinese contractors. Where will the hustler contractors who voted for us go if you are giving them contract? Because he received a bribe, and I am daring him to come clean on the allegation of receiving 100 million US dollars from China Wuyi when he visited in the month of between June and October. I want him to come out and tell the country, because every time when he came to insult me in the funeral, he defended the Chinese contractor. Who will defend Kenyans who are contractors? Or does it mean Kenyans, we don't have capacity of doing roads? Even slashing and clogging drainages, do we need Chinese to come and slash? Where will our young people who do not have jobs go? So I want to dare him to tell the country what agreement did they agree on allegations of receiving 100 million US dollars from China, where he was paid an affront of 50 million US dollars. And we have all the facts. We have the flight manifest. We know where the money is in Dubai. It is that some of us are just keeping what we call decency, but it has reached a time that the country must know the truth.
Umeweza kuona mtazamaji wangu, unajua acha nikwambie tena, bwana Samson Cherargei ambaye ni seneta wa kaunti ya Nandi, huyu ni lawyer, huyu ni mtu ambaye ameweza kusomea sheria hapa nchini. Kwa hivyo anaelewa vizuri kabisa what is meant by defamation. Kwa hivyo hangeweza kuropokwa aweze kusema kwamba oh, bwana Murkomen aliweza kupewa hela fulani, akijua kwamba iwapo maneno hayo ni ya ukora ataweza kuchukuliwa hatua. Ni kitu ambacho maybe ako na evidence bwana Murkomen aliweza kupewa hizi hela, na uzuri ni ile aliweza kutuambia kwamba akihitajika kusubstantiate ama kuelezea ataelezea mingi tena zaidi. Na nielewa kwa sababu huyu ni mtu ambaye amesomea sheria, ha? Anaelewa what is defamation. Unajua kuna watu wengine nimeona kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba ukiona Samson Cherargei akipiga nduru sana, either hizi 15 billion ambazo bwana Kipchumba Murkomen aliweza kupewa, aidha waliweza kugawana na bwana Ruto. Kipchumba Murkomen wakagawana na bwana Ruto, lakini sasa wakatenga mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei hakupewa chake. So maybe anapiga kelele na yeye aweze kupewa chake. Tumekuwa tukimwona Samson Cherargei akipita hapa na pale akisema kwamba oh, sijui barabara ya Nandi haijaweza kuundwa, maendeleo upande wa Rift Valley yameweza kukwama, airstrip ya Kerenga ilikwamia njiani, sijui kama imewahi undwa kwa sababu mimi sijui, sijawahi tembea upande wa Rift Valley sana. Wale ambao wako upande wa Kericho mnaweza mkatuambia kwamba iwapo ile airstrip ya Kerenga imeweza kuundwa, sababu tuliweza kusikia bwana Samson Cherargei akisema kwamba ile airstrip bado haijaweza kuundwa, na anasema kwamba kumsomea kwake bwana Murkomen ni ili aweze kumfufua afanye kazi, aache kuzembea. Na nielewa. So baada ya bwana Murkomen kupitia kwa wakili wake kuweza kusema kwamba watachukua bwana Samson Cherargei mahakamani ili waweze kumshtaki kwa kumchafulia CS jina, Cherargei amemwambia kwamba mimi sitishwi, kama ni mahakamani tutaenda mahakamani. So ni ishara kwamba katika chama cha UDA chake bwana William Samoei Ruto, ndani ya serikali hakuna kuelewana. Kama bwana Ruto amejaribu kuwaleta viongozi pamoja tangia walipoanza kutusiana na wanatoka katika ngome yake, hamna maelewano ambayo yameweza kupatikana.
Kunishtaki kwa kutetea watu yangu haki na barabara kule Nandi. Nataka niwahakikishe wakaaji wa Nandi, hata kama nimechukuliwa kotini, Sitatishwa, niliwahi sema hapa sinunui uoga hata nikipewa bure. Amejaribu kunitisha kutuma goons kunitusi katika matanga, lakini vile ameona mimi si muoga na sinunui uoga, ameelekea kotini. Hiyo tutaenda kotini, tutapambana nao. Mimi nitapambana kotini, ndani ya maji, angani, hewa, kila mahali, juu ya nyumba, chini ya kitanda, kila mahali. Nitapambana mpaka watu yangu wapate haki katika kaunti ya Nandi. So hiyo kunishtaki, na unajua uzuri wamenishtaki kwa kutetea watu ya Nandi. So it means they have, in fact he has taken to court the Nandi, the people of Nandi. In short, ameshtaki watu zaidi ya milioni kwa kaunti ya Nandi kuwachukua kotini kwa kutaka barabara zijengwe katika kaunti ya Nandi. Na nimefurahi kwa sababu sisi wote wakaaji wa Nandi tutakuwa kotini tukishtakiwa na waziri wa barabara kwa kuuliza yeye harakishe kujenga barabara katika kaunti ya Nandi. In an upshot, so that I, without being contradicted, let me put it in English. The CS of Roads has taken me to court. He has not only taken me to court, he has taken the entire 1 million plus residents of Nandi to court. Because what I was demanding for roads, for development of roads in Nandi, he is the one who has taken us to court for only asking for fairness and equity in terms of roads development in Nandi County. And I want to assure him, he tried sending goons and other leaders to come and insult me in funerals. I resisted strongly. After realizing that strategy failed, he's now rushing to court to try and gag me from fighting for the rights of the people of Nandi. I have bad and sad news for him. I'll fight this thing in court. I'll fight it in air, in sea, in bed, under the bed, on top of seats and everywhere until the people of Nandi get quality roads.
Umeweza kuona. Sasa swali langu ambalo nakuuliza mtazamaji wangu, kulingana nawe, unaona kweli bwana Samson Cherargei anaweza kadanganya kwamba Murkomen aliweza kupewa 15 billion bribe, na akijua kwamba iwapo nitadanganya nitakuja kuchukuliwa mahakamani? Haya mambo unaona ni ya ukweli? Na kama ni ya ukweli, kumaanisha kwamba hii serikali ni ya majambazi, kumaanisha kwamba kule katika serikali ya Kenya Kwanza kuna scandals ambazo ziko njiani, lakini ni vile ambavyo zimeweza kukosa mtu ambaye atazianika. Wazo lako ni lipi? Haya maneno ambayo Samson Cherargei anatuambia ni ya ukweli?